Priscilla wa Imani, yani watu watajuaje uko hapa ndani?
Priscilla wa Imani, niko ndani ya Nation FM na niko na mwenzangu hapa anajulikana kama Raban Shaban.
Na pesa nyingi ambayo umewahi kupokea kwenye endorsement ama wakati una advertise, imekuwa ni hela ngapi mpaka inakutisha, eh?
Yeah. Siwezi sema, lakini Safaricom ilifanya ni sweat hivyo. So mimi nilipost Priscilla wa Imani ndani ya petrol station, Maina Kageni Classic 105 akapiga akaniweka kwa Instagram yake, then nikaenda mbio mbio mbio. Watu wananiambia una trend, sijui maana ya kutrend, sijui after umetrend unakuanga nani. Ni ngumu sana kunipata nimepanga line ofisi za serikali.
Wow.
Kwa hivyo naweza sema mbinja ilinibadilishia maisha kiwango ambacho siwezi nikakihesabu.
Count your blessings, name them one by one.
Amen.
Count your blessings, see what God has done.
Haleluya. Nikamuimbia kawimbo hapo. Nikamuimbia hapo kawimbo.
Ilikuwaje, ulimwimbia nyimbo gani ya mapenzi? Ah, unakumbuka? Twende kazi.
Mahoa, mahoa ire moko Sakaja ngwetereire. Ngwetereire, ngwetereire Sakaja ngwetereire, Sakaja ngwetereire. Iyo.
Ah.
Akasmile, akafurahi, akanihug.
Shukran jazilan kwa kutazama Taifa Leo podcast Dau la Maisha, na hii leo tunazungumza na mmoja ambaye ni maarufu sana, TikTok sensation, YouTube sensation, mitandao yote ya kijamii anapendeza, wengi wanamfuata, anapiga mbinja, anapata hela. We ukipiga mbinja unapata hela kweli? Anaitwa Priscilla wa Imani. Priscilla wa Imani, yani watu watajuaje uko hapa ndani?
Priscilla wa Imani, niko ndani ya Nation FM na niko na mwenzangu hapa anajulikana kama Raban Shaban.
Haya, haya, mapolisi sasa, polisi waje. Umewahi kupiga mbinja kukaleta noma?
Yeah.
Ah.
Yes. Hapa Dubois.
Aha.
Nilipiga mbinja, msimamizi wa building moja hapa Dubois akaniitia polisi. Yes, na ikawa ni kama vurugu, lakini baadaye wakati alinijua nilimsamehe tu kwa sababu haikuwa rahisi. Yes.
Akaingia, inabidi aingie TikTok sasa.
Imagine.
Wanakujua sana. Na wakati mwingine pia umepata tabu kwa sababu ya kupiga mbinja.
Kama jana nilienda City Hall, officer mmoja akakimbia sana. Akaja kuanza kunitoa. Lakini wakati alisikia nimesema Priscilla wa Imani wa Sakaja, akaachana na mimi.
Ala, ukitaja bosi yake
ni hivyo.
Wanatulia.
Yeah.
Kidogo kidogo utaanza kutaja Inspector General of Police.
Lakini kidogo kidogo hii mwaka tunamuita mtukufu rais. Yep.
Na mimi wakati nilikuona kama unapiga mbinja, alafu namuona pia gavana wa Mombasa.
Yeah.
Sio? Wakati huo Joho.
Ali Hassan Joho.
Na gavana pia wa Nairobi, Johnson Sakaja, wanashindana nani anapiga mbinja vizuri.
Yes, Sakaja. Yeah.
Wewe unapiga mbinja, wanapiga.
Yep.
Ikawa kama Wakenya sasa wote wanapiga mbinja.
Yep.
Ilikuwaje? Hebu nikumbushe wakati huo kulikuwaje?
Wakati huo nilijulikana East Africa, not only ati nchi yetu ya Kenya, lakini East Africa. Na nilipokaa kidogo nikafikiria hebu niende nchi jirani nipige mbinja huko, nione watu vile wata behave, nione venye wata react. Na tangu nipige mbinja hiyo Kampala mara yangu ya kwanza, niliona nimepostiwa na mwimbaji mkubwa wa Uganda. Kutoka hapo sikulipa bills, hata fare ya kurudi nyumbani sikulipa.
Mashallah.
Yeah.
Yaani mbinja tu pesa. Mbinja pesa.
Mbinja inanilipia bill. Mbinja inalisha wa mama wajane. Mbinja saa hii inalipia watoto yatima shule. Mbinja, mbinja, mbinja.
Yaani watu wanapiga mbinja pale kuitana, vijana anamuita mrembo pale na mbinja.
Anachunga ng'ombe pale na mbinja.
Yep.
Na wewe si wa kwanza kupiga mbinja, lakini wakati ulipiga mbinja Kenya, watu wakisikia mbinja basi ni wewe.
Yeah. Kabisa. Na haikuangi mchezo. Hata saa hii nimetoka kwa maombi, na wakati imefika, saa zimefika zangu nikuje hapa Nation FM, nimepiga binja na nikasema Priscilla wa Imani, nimehudhuria mkutano wa maombi Nairobi for Jesus, na kila mtu alikuwa zile za kupiga makofi, kushangilia kwa sababu Priscilla amehudhuria maombi. Yep.
Na hii kazi kweli wewe unajulikana kwa sababu ya kufanya hivyo. Wakati unapiga mbinja, wewe unachukulia huwa ni nini hasa kwa maisha yako?
Mimi huwa naichukulia ni kama kitu ambacho Mungu amekitia mafuta kwa sababu yangu, kwa sababu hata mimi wakati mwingine huwa najiuliza binja ni kama nini? Lakini kusema ukweli, nikifunguka kwa macho ya kiroho, binja ni kitu Mungu amekibariki kwa sababu yangu. Sasa ni wakati mzuri mimi Priscilla wa Imani nijue, yani nijijue. Naweza zunguka nchi zingine pia na inisaidie hivyo hivyo binja. Yep.
Na uligundua mambo ya mbinja lini? Unajua labda umetrend kama miaka mingapi vile?
Kutoka 2023 yote.
Kwa hivyo tuseme kama miaka miwili hivi ama mwaka mmoja na nusu
Sasa mwaka mmoja sasa na miezi.
na miezi kadhaa.
Mwaka mmoja na miezi ya.
Na si mara ya kwanza ulipiga mbinja 2023. Na ulikuwa pengine ni kwa sababu pia mbinja ni ujuzi, eh? Si kila mtu anaweza piga mbinja kweli? Kuna watu wanajaribu wanauma ulimi.
Ya, kila mtu anaweza.
Hebu piga moja. Huu ndio wazimu, wakati mwingine unaweza kushikwa na polisi.
Yeah.
Alafu inakaa kama ni ile firimbi ya polisi wanaitana, kwa hivyo inaweza leta confusion fulani. So pengine wanasema huyu nani anafanya hivi, sio? Wakati wewe ulipiga mbinja ikakubadilishia maisha, huo wakati ni lini?
Yes.
Hebu tukumbushe.
Nilipiga binja ilikuwa 2023 mwanzo hapo. Kitu kama 2022 December, hapo ndio nilifanya record zangu za mwanzo. Na kwa hivyo ikifika mwanzo wa 2023, that is last year, hapo ndio nilivuma sana sana na force kubwa. In fact na video mbili nilikuwa nimelipiwa flight, nikaenda vacation. Kutoka hapo kwenda vacation, ni mimi huyo Priscilla, nimeanza kuangukia deals. Kuna msichana mdogo sana kutoka Nakuru ambaye alinipa kazi, anajulikana kama Kesha in Investment. Ni yeye alikuwa wa kwanza kunipa kazi, msichana mdogo ambaye ni muuguzi pale Nakuru.
Ulikuwa unauza nini wakati huo?
Tulikuwa tunauza mashamba, ako na kampuni ya kuuza mashamba. Sasa nikaenda hivyo, nikaenda hivyo hiyo mwaka nikajipata Safaricom. Gomoka. Na goma ndishinda mamiliki kila mwezi na Safaricom. Sasa hiyo sasa ndio ikakuja na force na ikanibadilishia maisha kabisa. Venye naweza sema nilifeel mpaka familia, mpaka kanisa, nilifeel kabisa nimesaidika.
Wow. 2023 ama 2022 ikiisha, wakati ndo wakati unaanza kuvuma.
Yeah.
Ukiangalia thamani yako wakati huo na thamani yako wakati huu, unaweza kulinganisha vipi?
Saa hii mimi Priscilla, naweza sema niko kama maradufu vile nilikuwa. Nimekuwa wa usaidizi. Mimi Priscilla saa hii nimekuwa wa msaada sana kwa community, kanisa na pia jamii.
Kama wakati huo ukianza pengine unapiga mbinja alafu inaanza kutrend, sio?
Yeah.
Ulipiga kama mchezo tu ama?
Nilipiga kama mchezo kwa sababu video ya kwanza nilisema Priscilla wa Imani ndani ya petrol station. Tulikuwa mimi na officer rafiki yangu mwanariadha mwingine huko Nyahururu, na nilikuwa nacheka. Nyingine nikafanya kwa supermarket yake pia, ako na supermarket. Nikasema Priscilla wa Imani ndani ya supermarket, then boom.
Wewe ndio ulishare ama kama ni watu wengine walishare?
Ni mimi nilikuwa na share. Yeah.
Ulijuaje kama inavuma? Kwa sababu umeshare na wakati huo wewe si maarufu. Ilivuma vipi?
Kitu ya kwanza, mimi kuingia TikTok niliingizwa na watoto wangu.
Naam.
Na hapo mbeleni nimekuwa nikijua mitandao ya kijamii ni mambo ya utoto, ni mambo ya vijana. Kwa hivyo mimi wakati nikiingizwa hapo, watoto wangu walikuwa wamenotice, walikuwa wameona kitu ndani yangu ambayo mimi sikuwa najielewa. So wakaniambia, "Mom, tunataka tukufungulia account ya TikTok na ukue wewe. Tunataka ukue wewe." Wananiuliza, "Mom, unatuelewa?" Wakati walienda shule nikafikiria kufanya hivyo. So mimi nilipost Priscilla wa Imani ndani ya petrol station, Maina Kageni Classic 105 akapiga akaniweka kwa Instagram yake, then nikaenda mbio mbio mbio. Watu wananiambia una trend, sijui maana ya kutrend, sijui after umetrend unakuanga nani. Nikaenda hivyo. Yes.
Wow, ukaanza kufuatilia ukaona kama kuna umuhimu, eh?
Yeah.
Wale watoto wakaona ina trend, sio? Baada ya wao kuonesha njia.
Wakifungua shule walinipata already walikuwa wanajua, sijui walijulia wapi, wananiuliza, "Mom, sasa wewe ni celebrity."
Wow.
Sasa mimi, by the way, hata saa hii sijawahi elewa hiyo celebrities mnasemanga, kwa sababu kuna vitu mingi sana zangu nimekataa kuchange, na kitu moja ni kutembea na mguu.
Wewe unashangaa celebrity.
Siwezi toka katikati ya watu. Huwa na feel tu napenda kuongea ongea na vijana kwa barabara, napenda kutembea mguu, napenda kuenda na matatu. Priscilla wa Imani.
Pale ndio utapiga nduru, pale ndio utapiga mbinja.
Ehe, naona watu wananipiga picha, wanasema, "Oh, Priscilla, wewe mbona haujanunuliwa gari na Sakaja nini nini," vitu mingi. But mimi ni mimi, na kama kuna kitu Raban watu wanaharibu ni kuishi maisha ya watu. Mimi ni mimi, nitaishi maisha yangu. Kuna watu wengine wanataka kujua mbona uko kwa hiyo maisha, lakini mimi Priscilla niko kwa hiyo maisha, I'm comfortable. Mungu akinibariki na gari nita drive, najua kuendesha gari. Mungu akinitoa kwa hiyo kiwango ya chini sitakataa, lakini kwa saa hii niko sawa. Wakati nililipwa na Safaricom nilikuwa na madeni, pesa mtu ataweza kuuliza huyu hajafanya project kubwa tukaiona, lakini sijafanya, lakini nililipa madeni, niko comfortable. Watoto wangu hakuna kustrain, wazazi wangu wako sawa, na tunaendelea na maisha.
Wow.
Yeah.
Kutoka kwa mbinja mambo yanabadilika.
Kabisa.
Thamani yako imepanda, lakini si maradufu kama unavyosema. Kama maradufu ni mara mbili hivi. Kwa hivyo inaweza kuwa mara ngapi hivi?
Why? Okay, unaona sina uwezo wa kuhesabu kwa sababu hapo mbeleni ofisi mingi za serikali ningepanga line. Saa hii sipangangi. Ni ngumu sana kunipata nimepanga line ofisi za serikali.
Wow.
Huwa nafunguliwa mlango, unapata nimeenda Nyayo House, napewa heshima ingine ya hali ya juu. Unaona nimehudumiwa na heshima. Kwa hivyo naweza sema mbinja ilinibadilishia maisha kiwango ambacho siwezi nikakihesabu.
Count your blessings, name them one by one.
Amen.
Count your blessings, see what God has done.
Hallelujah.
Na pesa nyingi ambayo umewahi kupokea kwenye endorsement ama wakati una advertise, imekuwa ni hela ngapi? Mpaka inakutisha, eh?
Siwezi sema, lakini Safaricom ilifanya ni sweat. Ilifanya nilie. Mimi sijaiona hivyo. Kitu ingine, wakati walinilipa hapo ndio nilitoa tithe kubwa ambayo hata mchungaji wangu hata yeye alitetemeka. Na hapo ndio nilijipata pia nimenunulia watu food na pesa zangu, kitu ambacho sikuwahi kufikiria. Unajua kuna ile mgeni atakutembelea kwako utampa chakula, lakini kuna ile tunaonanga mtu amenunua food, umeenda kama mimi nilipolipwa na Safaricom nilienda Sorio Village 6 ambapo niliwapa watu unga, na hiyo area walikuwa na magonjwa mengi sana, watu wako na magonjwa na pia njaa, ukizikusanya zinatoa picha mbaya. Kwa hivyo wakati niliwapa wale watu unga, Mimi nilifurahia sana.
Kwa sababu umeshabarikiwa, uwabariki pia na wengine.
Yep.
Na katika hizi hela umesema zilikuwa hela nyingi kweli, sio? Na iliweza kukusaidia kulipa madeni, alafu ukawa unaanza kutabasamu.
Yeah. Madeni ambayo ingeniaibisha. Yep.
Hii ni pesa ya malaki, hundreds of thousands ama ni mamilioni?
Ni milioni na mamilioni ya pesa.
Aha. Ilikuchanganya, eh? Wakati unatia sahihi mikono ilitetemeka kidogo, eh?
Sana.
Ama ulikuwa unalia?
Yaani nilikuwa naona kama ndoto, lakini nikamshukuru Mungu na nikasema mapenzi yake yatimie, na nimeenda nikiona mkono wa Mungu. Safaricom walivuja rekodi. Safaricom kwa maisha yangu walibadilisha maisha yangu. Yeah.
Pengine ninafaa kuuliza hili kwa sababu kuna wengi pia ambao wametrendi lakini hawajawahi kupata dili kama hizo. Si wapo na umewakuta kwenye game na hawajawahi kupata.
Kabisa. Yeah.
Wewe ilifikia vipi mpaka ukapata huo mkataba na kampuni kama Safaricom?
Kitu ya kwanza nimekuja kusoma kwa hizi mitandao, fanya content ambayo haimguzi mtu. Unajua kuna zile content creators wa saa hii, utapata kuna mtu anakuja na majina za watu, atakuja kuchambua tabia za watu. Hizi mitandao zimekuja zikapata akina Nation FM hapa, zimekuja zikawapata, zimekuja zikapata mkiwa na televisheni hapa. Lakini utapata tabia ambazo ziko kwa mitandao ya kijamii, zingine zinashangaza. Kwa hivyo wakati niliangalia, kitu ya kwanza walipendezwa na tabia zangu za venye na interact na watu pale, na tena kwa content zangu ni ngumu sana upate nikiingililia watu ama kuchokozana na watu. Kwa hivyo kitu ya kwanza tabia. Tabia ya.
Uwe na content yenye maadili.
Yeah.
Wewe ndio uliwatafuta ama walikutafuta ama nini kilifanyika?
Walinitafuta. Nilipigiwa simu kama kawaida, unajua hiyo kampuni haifanyi kazi direct. Kwa hivyo nilipigiwa simu kutoka kwa agent kama watatu. Wakaniambia sisi tunaitwa hivi na hivi, na sisi tunakupigia kwa niaba ya Safaricom. Tunataka Priscilla ufanye hivi na hivi. Mimi sikuamini. Kwanza nilitetemeka sana sana. Lakini baadaye nikaenda through na nimefika hapa.
Wow.
Na kwa mitandao ile kitu nimesoma, ukiwa hauna tabia mzuri usi expect kufanya hizi kampuni kubwa kubwa. Ukiwa na tabia mbaya usi expect, kuna vitu zenye iko na tabia zingine mbaya ziko na a lot of disadvantages. Yeah.
Kwa sababu pia wewe si kama ni kijana vile, sio? Na wewe si kama ni mzee vile. Uko pale katika umri wa makamo.
Yeah.
Na kitu ambacho wanapenda nao wewe unasema kwamba ni maadili.
Yep.
Kwa sababu pia wewe ni mama mwenye watoto na kwamba watavutiwa sana na hilo.
Kabisa.
Kwa hivyo ukisema content ya tabia mbaya, unasema ni unawajua hao content creators?
Kwa mitandao kila mtu ako na mambo zake. Kuna mtu atakuja na hizi stories za aina zingine na watu wanampenda tu. Lakini kwangu nilichagua kusimama na ukweli na pia kukosa kukuwa na mambo mingi. Sipendangi story mingi.
Umeona watu wakishikwa, sio?
Yep.
Umeona kuna kule kutoka Kisii yule msanii ameshakamatwa, alafu wanaachiliwa na wengine wanaambiwa waombe msamaha na waimbe nyimbo zenye maadili kama Embarambamba na Getumbe.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. Kabisa.
Mnajuana nao?
Nawajua. Embarambamba tumekuwa na yeye hapa Showground, Nairobi Showground. Na sasa wakati tulionana na yeye tukasalimiana, Wakenya waliona nikimwambia, nilimwambia face to face, uko na talent but tabia zako ndio utarekebisha. Yeah, nilimwambia face to face.
Anasemaje?
Yeye ana opt kukua hivyo venye amekuwa. Yep.
Lakini ulimshauri.
Nilimshauri.
Ilikuwa kabla ya mambo yalimfanyikia juzi ama ni baadaye?
Ni before mambo imfanyikie.
Kwa hivyo unaweza kusema asiyesikia la mkuu.
Atavunjika guu. Yes.
Na yule bwana Getumbe pia naye.
Huyo hatujuani.
Hapana, huyo hatujuani.
Yule wa diaper yule.
Oh, huyo wa diaper huyo. Hao watu wanahitaji maombi.
Hawaombewi. Kuna kitu ambacho, kwa sababu hii ni story yako, Dau la Maisha, tuangalie maisha yako.
Yes. Yep.
Watoto wako ndo walikubadilishia maisha.
Yeah.
Watoto wako ndo walikupa wazo kwamba ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaweza kupata kitu, that turnaround.
Kabisa.
Na maisha yako yakabadilika kidogo. Ulivyokuwa unaishi si unavyoishi. Matamanio yako pengine ulikuwa nayo lakini sasa unayafikia. Lakini jinsi ambavyo unaishi kila siku sasa imebadilika kwa sababu mfumo wa maisha ushabadilika.
Kabisa.
Wewe una meneja ama wale watoto wako ndio meneja, wana umri wa miaka mingapi na ndio meneja wako na vitu kama hivyo?
Mimi niko na meneja na hapendi kutajwa. Hapendi kutajwa jina, na huwa namshukuru kwa sababu vitu zingine hautafanya ukiwa peke yako, na pia ni vizuri kupata mtu wa kukushauri. Unajua sio kila kitu ambacho najua, kuna sheria ya Kenya hii, na nitahitaji mtu wa kunishika kuniambia sasa hautafanya hivi, sasa hauta behave hivi, sasa tutaelekea hivi. Lazima nikuwe na manager.
So wakati wanakupigia simu unawapeleka kwenye management ndio waende kutengeneza hiyo mikataba ama inakuwaje?
Yeah. Uwezi, sasa vitu kama hizo lazima kwenda kusign nini kama hizo, kwenda kusign document kama hizo, mimi sina maarifa. Kwa hivyo huwa natumia manager. Yeah.
Na ndani ya huu mchezo ama ndani ya hii kazi watoto wako wanaingilia wapi?
Hey.
Kwa sababu pia ndio walianzisha.
Watoto wangu,
What do they do kwa hii process yako ya ku deals? Yeah.
wananipanga jinsi ya kuvaa, wananipanga jinsi what next, ni nini tunaweza tuka, unajua sitaishi kupiga mbinja ati kwa maisha yangu yote, ati nitaishi tu kwa streets za Nairobi. Lazima nitafanya kitu ingine. Yeah. Unaona like saa hii mbinja imeenda imeanza kufeed watu. Kwa hivyo ni kumaanisha mbinja itaenda inibadilishe. Inaweza iko na uwezo wa kunibadilisha nikuwe kitu ingine zaidi ya venye niko. Yeah.
Nataka tutakurudisha pale tuone athari ya mbinja na shughuli ambazo umeleta kwenye jamii. Lakini najiuliza kama mtazamaji ambaye anatazama anajiuliza, huyu mama Priscilla wa Imani ni mama, ametaja watoto hapo, ana watoto wangapi?
Yes.
Ana mume pengine, ana watoto wamesoma hadi wapi na vitu kama hivyo. Pengine unaweza kusema kuhusiana na hilo?
Mimi nina mume. Mimi nimeolewa, nina mume na ako sawa na kazi yenye huwa anafanya. Yep.
Watoto wangapi vile?
Watoto, nina watoto watatu.
Wako shuleni, wamemaliza shule?
Mtoto wa kwanza yuko university, yuko fourth year, na mwingine ako form 4 na mwingine ako form 3. Familia yangu iko hivyo.
Nafikiri ni muhimu, ni ya muhimu umesema hivyo, ijapokuwa huko radhi sana kusema mambo mengi ya familia, sio?
Yeah.
Nitaheshimu hilo.
Yeah.
Wakati ulikuwa kule Laikipia ama tuseme maeneo ya Nyahururu ndio ulianzia kuishi, lakini siku hizi unaishi Nairobi. Hutoki Nairobi tena?
Nairobi sitoki. Sakaja alisema toka Nyamakima kuja City Hall.
Ala.
Sasa nikitafsiri hiyo mi huwa naona, imagine Gavana Sakaja alitumiwa na Mungu.
Yeah.
Alitumiwa na Mungu. Priscilla wa Imani, toka Nyamakima, unafanya nini hapo? Toka hapo kuja City Hall. Yaani kumaanisha toka huko kwenye unaishi kuja Nairobi. Na ikakuwa hivyo na tumeendelea hivyo.
Yes. Hiyo Nyamakima ya Nairobi ama Nyamakima ya wapi?
Nyamakima ya Nairobi. Sasa mimi Nyamakima ya Nairobi mimi nasemanga ni kwenye nilikuwa naishi huko ushago. Huwa na interpret hivyo.
Umesema kitu cha maana sana.
Yes.
Na nasema ulivuma sana kwa sababu unajua hawa ni viongozi wa ngazi za juu katika uongozi wa nchi.
Yeah. Yeah.
Sakaja, Joho, sio?
Yeah.
Wakati huo ulikutana naye Sakaja, ukakutana naye Joho ama ilikuwaje?
Nilikutana na Sakaja, nikampa maua. Kama unaweza kumbuka last 2023 Wakati wa Valentine nilinunua maua ya 300 hapa kwa street. Sasa nilikuwa nasema naenda City Hall nifanye content alafu niende nimwambie governor maua imekaukia kwa mikono nikikutafuta. Lakini kwa bahati nzuri nikampata hapo kwa gate. Nikampata kwa gate, alikuwa anahudumia wananchi hapo. So mimi nikamuimbia kawimbo hapo. Nikamuimbia hapo kawimbo.
Ilikuwaje, ulimwimbia nyimbo gani ya mapenzi? Unakumbuka? Twende kazi.
Mahũa mahoire moko Sakaja ngwetereire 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 Sakaja ngwetereire Sakaja ngwetereire. Iyo. Akasmile, akafurahi, akanihug. Dunia ya kiroho, mimi unajua vitu zingine ukisikia nikiitwa Priscilla wa Imani, mimi huwa na interpret hizo story kiundani sana. Mimi kwangu kuna kitu ilitendeka kupatana na Gavana Sakaja. Kuna wengi watanidhihaki wakisema, oh, hakakupewa kazi. Sio lazima nipewe kazi. Gavana Sakaja tumekuwa marafiki. Nikihitaji kuongelesha gavana sitapita kwa mtu. Sitapitia kwa mtu. Mimi nitamtext na atanijibu. Hiyo ni muujiza. Mwanamke kutoka mashambani huko Laikipia huko Igwamete ati naweza text gavana wa Nairobi na anijibu.
Igwamete.
Hiyo ni muujiza. Ile kitu yenye imebaki mimi huwa naomba gavana, ningetaka tu niketi na yeye tupigwe picha, tupige binja kwa pamoja, Wakenya waone. Hiyo ndio naweza taka.
Unajua unashangaza kwamba kama hujakaa na Sakaja, mkanywa kahawa pamoja, mkapiga mbinja pamoja, Mambo ya digital tu.
Hatujakunywa, hatujawahi. Hatujawahi.
Lakini kutoka kwenye hichi kipindi pia unaomba.
natarajia Naomba Gavana Sakaja, Priscilla wa Imani mwenye huwa anazunguka akisema Priscilla wa Imani wa Sakaja, naomba ipo siku ningetaka kuketi na wewe, tupige binja pamoja, tukunywe kahawa pamoja, nitashukuru sana. Leo tumekuwa kwa maombi na nilikuwa nyuma yake. Unaona hiyo heshima ati security ya governor itakukubalia, unapita, unaenda mnaketi hapo. Ni kumaanisha even county government of Nairobi wako na nafasi, wananiheshimu. Mimi ni mtu wa maana kwa hii Nairobi.
Wow.
Yeah.
Sakaja basi inamfikia. Tuseme inshallah tutafuatilia, au sio?
Priscilla wa Imani, natarajia kuketi na wewe gavana, nitashukuru sana. Mimi Priscilla wa Imani wa Sakaja.
Haya, na hiyo Priscilla wa Imani niko ndani ya Nation FM na Laban Shabani. Wapi hiyo pia?
Priscilla wa Imani niko ndani ya Nation FM na Laban Shabana.
Umependeza kweli.
Kabisa.
Na hivi wewe umesoma hadi wapi?
Mimi nilisoma mpaka darasa la 7 nikakataa shule. Nilipoolewa nikiwa na mtoto mdogo, mume wangu akanionyesha ni vizuri nirudi shule. So nilirudi shule nikafanya KCPE nikiwa na mtoto wa miezi 3.
Hebu rudi hapo. Ati nini darasa la 7?
Yep.
Ukakata shule?
Nikakataa shule. Nilikuwa nasoma huko Othaya Kagonye Primary School, nikakataa shule. Na nilipoolewa na mume wangu, yeye alikuwa ananiambia hukai kama mtu hajasoma, na akanionyesha umuhimu wa kusoma. Kwa hivyo nikarudi shule na nikafanya KCPE. Kukaa tukiwa Laikipia 2016, tena nikafanya KCSE 2016.
Wow.
Kwa sababu ya responsibilities zangu kama mama hazingeniruhusu kusoma kama nimefuatanisha sana, kwa sababu niko na watoto nalea hapa nini nini, mimi ni mfanyi biashara, nataka responsibilities zangu kama mama hazikuwa zinaniruhusu. Na saa hii niseme kwa mtu yeyote ambaye ananisikiza hapo, utaona watu hawana kazi. Una imagine unaweza tumia wakati wako kurudi shule badala ya story mingi kwa mitandao. Watu utawaona wengine wanasema, oh, mimi sina kazi, but Kenya ya saa hii lazima usome, either upende ama usipende. Sasa mimi kwa maisha yangu Nilisaidika kutembea na watu wamesoma. Mume wangu alinifungua macho.
Wow.
Yeah.
Na wakati ulishika mimba ukiwa darasa la 7?
Not darasa la 7. Tuelewane Laban Shaban. Mimi nilikataa shule nikiwa darasa la 7.
Darasa la 7.
Lakini wakati nilikataa shule, nilikuja, imekuwa ni hadithi refu.
Au labda ningeuliza kwa nini ulikataa shule darasa la 7?
Nilikataa shule kwa sababu nilikuwa mtoto mkorofi. Hivyo tu. Na kutoka hapo tukatoka Othaya, tukakuja Nairobi, tukaishi Mathare. Mathare 4A, Mathare number 10 na Mathare Mabatini. Sasa nikawa nafanya, badala ya kurudishwa shule, mimi nikawa nafanya vibarua Isiri, vibarua, naajiriwa kama msichana wa nyumba, mara sijui wapi. Alafu sasa nikaenda nikikuwa mkubwa. Siku moja nilipelekwa shule ingine iko hapo Maria, inaitwa Maria House hapo Isiri. Nikasoma mwaka mmoja na nikagraduate. But sikuwahi kufikiria ati naweza rudi shule. Baada ya hiyo, nikiwa mtoto wa msichana wa miaka 23 nikaolewa. Sasa nikiwa msichana mkubwa mwenye anajua maisha ni nini.
Anatosha.
Yes.
Ehe, au sio?
Sasa nikaolewa sasa.
Ehe.
Mume wangu alishtuka sana kujua mimi sikusoma. Yep.
Hii ni story tu. Sasa amejua mwenyewe. Lakini unakaa mtu amesoma.
Sasa lakini nilikuwa nakaa mtu nimesoma.
Ndio hapa akakushikashika mkono ukamaliza hadi form 4 2016.
Yeah.
Wow. Wakati uliacha shule ukiwa darasa la 7, ilikuwa ni mwaka gani?
1992.
1992.
Yeah.
Nilikuwa wapi mimi kweli?
Hauko umezaliwa Laban Shaban.
Nilikuwa ni sema polepole. Umetaja jambo zuri sana ambalo ni muhimu sana kuangalia.
Yeah.
Kwa sababu pia umeishi mjini, kumbe ulikuwa umeshajua mambo ya mjini na ulikuwa mtukutu.
Yeah. Kabisa.
Hii mbinja ni utukutu pia.
Hapana. Hiyo nilijua nikiwa mtoto mdogo. Hiyo inafunzangwa katoto kadogo. Yep.
Upigia nayo watu kelele. Pengine ulipiga mbinja shuleni kule ukafukuzwa.
Nilikuwa wale watoto wa viherehere. Na ukiona mtoto kwa kijiji yenu kiherehere ama kwa familia, wacha kumuingililia sana. We shukuru Mungu mko na kiherehere ndani ya nyumba. Yep.
Na hii kiherehere ndio hiyo hiyo.
Ndio.
Nadhani hii mbinja ni kiherehere pia. Sio?
Kwa sababu usifikirie kama hivyo venye nimeamka hapo na kuna Bishop Harrison Ng'ang'a yuko ndani ya nyumba, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nimewaacha pale, na mimi napiga binja nasema Priscilla wa Imani nilikuwa nimehudhuria mkutano wa si kitu ya mchezo. Kama ukiwa kama hauna that confidence unaweza tetemeka ufaint.
Kweli.
Lakini niko na that confidence.
Wow, wow.
Yeah.
Na kiherehere chako kimekusaidia?
Kimenisaidia kabisa kwa sababu hata hizi mitandao hizi, ukiangalia kwa hizi mitandao tuko na watu wako na viherehere.
Na kimesaidia watu?
Kuna mwanamke mmoja ako na kiherehere mzuri sana, lakini hiyo anajulikana kama Nyako president, ni president wa TikTok, ako na kiherehere. Na president juzi amepokea award ya the best content creator, sijui ilikuwa inaitwa Arwa Award. Nachukua nafasi hii kumpongeza, anajulikana kama Nyako, president wa TikTok, wakiwa na Prime Minister wa TikTok anaitwa Auka.
Maarufu sana.
Auka na wao Auka amekuwa akinisupport nikienda pale Mathare Mabatini. Wakati mwingi nimekuwa nikionekana huko kwa sababu binja ambayo yani cheo ambacho Mungu amekuinua na hauna msaada kwa jamii, afadhali ikae. Unakula peke yako. Sio poa.
Kweli. Alafu wewe ndio katibu ama unataka kuwa nayo president pia? Nani anachagua? Uchaguzi wao unafanywa lini?
Uchaguzi wa huku kwa mitandao sijui huo unafanywa wapi, lakini ile kitu najua ni vizuri wa mama unapoona mtu ameenda kwa hiyo kiwango cha juu, jiunge na yeye. Huyo mwanamke anajulikana kama Nyako, si mwanamke wa kawaida, bali ni mwanamke mwenye saa hii kwa hii platform ya TikTok akisema kitu inatendeka.
Akisema kujeni, wanajiita Google Nation. Akisema Google Nation, tap tap the screen, watu wanatii. Huyo mama, mimi nachukua nafasi hii kumpongeza President Nyako. Sijui alichaguliwa na nani, lakini matendo inanionyesha ya kwamba huyo mwanamke si mwanamke wa kawaida, bali ni mwanamke ambaye anafaa kufuliwa kofia.
Beautiful.
Yeah.
Haya, hongera Nyako basi, president.
Hongera Nyako President.
Au sio?
Hongera Nyako President. Mkiwa na Prime Minister Auka.
Inshallah mambo yatakuwa vizuri kabisa. Na wewe pia una tap tap, unajua unapata pesa kutokana na endorsements nini nini, sio?
Yes.
Unatajataja kampuni pale wanakulipa.
Yes.
Na kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii pia unapata hela.
Kwa YouTube sijakuwa active, sasa hii ndio nimeanza hiyo safari, na tutakuwa na safari ya kuzunguka East Africa, na hapo ningesema kama kuna investors wako hapo wenye wanaamini kazi ya Priscilla wa Imani, nahitaji sponsors ambao watanisponsor mimi niweze kuzunguka East Africa. Kwa sababu na wakitaka kujua ni nini hiyo, nitafaidi jamii na nini. Ukiangalia pale utapata, wakati nilienda Uganda juzi, Waganda walishangilia sana. Na since tuko East Africa, hata Kenya hii kuna Waganda.
Kweli?
Tuko na Waganda wamewekeza hapa nchini Kenya na tuna ushirikiano mzuri sana. Kwa hivyo niseme wakinisupport, hiyo support haitakuwa imepotelea mbali, usaidizi utakuwa nyumbani.
Unataka kuleta mshikamano East Africa kupitia mbinja.
Yep.
Au sio?
Yep.
Unakwenda Uganda unapiga mbinja.
Naenda Rwanda na nasema Priscilla wa Imani niko ndani ya Rwanda.
Kampala. Kwa hivyo umeenda tu nchi moja Uganda.
Nimeenda tu nchi moja.
The next one ni Rwanda, Tanzania, hata Congo na pia Somalia, Ethiopia.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Uko tayari?
Niko tayari.
Watamiminika kweli, utasafiri, utatafutwa, sio?
Niko tayari. Yeah.
Sawa, tunakutakia heri hata
Kwa hivyo investors, sponsors wajitokeze, kampuni tofauti tofauti pale nje. Watu wenye wananiamini kama hao wenye business community Nairobi, wenye tumetoka maombi na wao hapa Wanyamakima wa Dubois. Mtu mmoja, tajiri mmoja anaweza jitokeza na aseme Priscilla, tutakusupport. Na mimi niko tayari.
Seme inshallah. Tuna dakika chache pia na tunakutakia heri, sio?
Yes.
Na kutoka kwenye hiki kipindi pia, Dau la Maisha. Maisha yatakuwa vizuri, sio?
Dau la Maisha. Priscilla wa Imani niko ndani ya Dau la Maisha.
Aha.
Na pia Raban, ningetaka niongeze niseme kwa mitandao ya kijamii saa hii kuna ajira. Saa hii kuna ajira. Na hii ajira si lazima utumie pesa zako ati kuwa na capital. Ile kitu unahitaji ni bundles peke yake. Unakuja unaongea, pengine unaweza ingia soko kama Dubois. Ukiingia hapo ongea na mama ako na nywele anajitolea mzigo yake China, mwambie wewe unaitwa nani, na mimi naitwa fulani, niko na following kubwa hapa TikTok ama Instagram ama Facebook. Mimi ile kitu nahitaji ni platform tu yako, unipe hii duka nijimarket nayo. Imagine na utakuwa kazi.
Basi.
Yes.
Na nimekuona ukipiga mbinja pia katika maduka maduka.
Yeah.
Hivyo hivyo ndio unawashauri wengine.
Hiyo ni kazi. Utaweza kupata, pengine hata kuna mtu anatusikiza hapa.
Naam.
Uko hapo, ulienda China ati kwa sababu jirani yako alienda. Ukaleta bidhaa ikakulemea. Hiyo kazi yote ndio Priscilla wa Imani anafanyanga. Unaniita, natangaza hizo vitu zako na niko talented kabisa. Mimi nitakutangazia mzigo, nitaiuza. Kuna watu wanajulikana kama Egypt Expo. Hao watu utawapata Nakuru, wengine utawapata TRM. Wamekuwa wakitumia Priscilla wa Imani na nimeweza kuwainua kibiashara. Yep.
Na kuna wakati umepewa deal alafu wakahisi kama hujawafanyia kitu. Kwa sababu najua kuna pia panda na shuka.
Yep. Kuna wakati utaweza pelekana na mtu kuinfluence. Utaweza enda kwa kampuni fulani uinfluence hiyo product yenye mnauza, either ni ya mashamba, either ni ya product yenye tunashika na mkono, lakini ikakosa kuenda vizuri. Baadaye ya kitu kama miezi, ulikuwa umesign deal kama ya miezi 5 ama 6, baadaye after umetoka kwa hiyo kampuni, then ukaona duka ina trend, Nimekuwa nikiona vitu kama hizo. Unanipa pesa zako na kufanyia kazi, una feel umetupa pesa, but just all of a sudden unapata kazi yako imeenda boom.
Nafanyika. Aha.
Yep.
Kwa hivyo waweke imani.
Waeke imani.
Wewe kabla ya kupiga mbinja ikawa ndo kazi yako, si ndio kazi yako kubwa sasa hivi? Sio?
Saa hii ndio hiyo kazi yangu.
Ndio kazi. Lakini wewe kazi yako kubwa ndio ilikuwa side hustle.
Mimi nimekuwa mfanyi biashara na nimekuwa niko na duka Laikipia University.
Yes.
Laikipia University main, hapo Priscilla anajulikana sana kama napenda kuuza carpets, utensils, vitu zote za matumizi ya nyumba ya mwanafunzi, mattresses, vitu kama hizo. Niko na duka ya aina hiyo. Lakini sasa wakati nimeenda nimevuma, naona labda niiweke kwa online. Kwa online nitawezana maybe.
So ushafunga?
Yeah.
Aha. Umefunga ile duka ukafungua duka la online sasa.
Kabisa.
Nairobi huna duka?
Nairobi sina duka.
Aha.
Lakini za watu wengine na benefit na za watu wengine. Yeah.
Kuna wanabiashara, tukimaliza na imebakia dakika 3, kuna wanabiashara kama wewe, kama yule wa kuvaa anaitwaje? Kuna huyu wa mtumba.
Mtumba man, yeah?
Yes.
Yeah.
Nafikiri mnafanya, rafiki yako, mnafanya vitu vinakwenda kufanana fanana.
Rafiki yangu. Yeah. Yeah.
Ni jamii inapenda pia kufurahishwa.
Kabisa.
Na kuna yule kijana wa Nduru.
Yes, huyo sijui alienda wapi.
Nduru, sijui Nduru man.
Yeah, Duruman.
Au amepotea?
Duruman nimekaa bila kumuona, lakini yuko tu.
Yuko.
Yeah.
Au, lakini wewe bado unaendelea.
Kabisa.
Kuna association yenu ya Nduru people.
Hatuna kitu kama hiyo. Huwa tunakuja kwa mitandao ya kijamii ikiwa kwa ofisi, na tumesaidika na tutakuwa msaada kwa nchi yetu, yani kwa serikali, kwa kanisa na pia kwa jamii.
Oh. Ni ofisi. Wow. Thank you so much.
Priscilla wa Imani, niko ndani ya Nation FM pamoja na mimi ni Raban Shaban.
Shaban, au sio? Hebu waambie wa subscribe pia kwenye YouTube yetu Taifa Leo, TikTok Taifa Leo, wapige pia Taifa Leo.
Oh, tuko na TikTok account ya Nation FM.
Nataka upige Nation FM na Taifa Leo basi.
Oh. Nataka msubscribe kwa TikTok account ya Nation FM, Taifa
Taifa Leo.
Leo, Taifa Leo FM, na pia kwenye YouTube msubscribe Team Priscilla wa Imani na Team President pia mkuje msubscribe.
Pia kwenye YouTube.
Thank you so much.
Asante sana Priscilla wa Imani. Wakati wote unaweka budget ya unga hapa, sukari, budget ya rent, budget ya stima.
Asante.
Pia wewe kwenye pesa zako unaweka budget ya kumaintain sauti.
Sijaifikiria kitu kama hiyo, lakini ile kitu nachunga sana, adui wa sauti yangu ni sukari, vitu tamtamu, najichunga sana. Yep.
Kuna wakati unapiga mbinja ama sauti ya juu hadi sauti inapotea.
Kabisa.
Inakuwaje hapo?
Sasa lazima nijifungie. Vile unaniona mimi niko na kiherehere, uwanga kuna wakati inafika mimi na feel sitaki kutoka kwa nyumba the whole day. Kwa hivyo nikitaka kupumzika mimi ni kujifungia, napenda kujifungia na nyamaza tu kwa nyumba. Yeah.
That means kuna wakati biashara inakuja unawambia sauti imeenda break.
Napumzika kidogo.
Asante.
Okay.
Priscilla wa Imani, mtu mwenye imani. Nakutakia heri.
Ndio hiyo kabisa, na nimemzaa imani.
Kila kitu kitakuwa sawa. Au sio imani, eh?
Ya, ndio hiyo.
Aha, inshallah.
Thank you.
Tunasema shukran sana kwa kutazama podcast ya Dau la Maisha nami Laban Shaban. Tunapisha pia podcast nyingine ambayo tutafanya hivi karibuni. Shukran jazilan.
Wanasema utaje Nyako.
Nyako sio?
Nyako, President Nyako.
Wanasema President tunamwambia heri.
Wanasema ushout useme Laban Shaban, nimesema congratulations President Nyako.
Au sio? Mafans wako ndio wanasema. Kutoka kwa Laban Shaban hadi kwa President Nyako, hongera sana na kila laheri.
Wanasema hivyo. Yes. Nyako. Thank you so much.
Unatisha. Thank you so much na kwa heri.
Asante sana.